Hey guys, it's me Joyce, Joyce Kariuki, na ukipenda unaweza shorten uniite Joy. First and foremost, let's kindly appreciate our Almighty God for the far He has brought us. And as you can see today, niko mzima, I'm better than yesterday. Hata ukiangalia tu hivi sio lazima hata niseme. Jana nilikuwa nimewezwa, actually I was sick. Lakini today nimeamka nikiwa niko na nguvu. Unaona, niko na nguvu kabisa. I can afford a smile. Let appreciate him. Today nilikuwa nataka niwashukuru sana sana kwa kuweza kuniombea na kunijalia mema, na kusema ukweli maombi yenyu imetenda. Hakuna maombi kwa hii dunia hupotelea. Hapana, Mungu hawezi kubali. Kila ombi huwa inatimia. Don't joke with prayers. It works. Alafu tena kwa nyinyi ambao mmekuwa mkinifuatilia, mmekuwa mkiniombea, mmekuwa mkiniwish well, leo niko na surprise yenu. Ni vile tu kidogo siwezi sema leo, lakini niko na surprise moja kali sana. Na chenye kinaweza fanya nikose kuwaambia leo ni kwa kuwa bado I'm still sick, sijapona vizuri. Nataka niwe na time mzuri na nataka niwe na space. You see space. Si unajua tu bado mahali niko, nataka niwe na space mzuri. Mahali naweza toka tu from point 1 ama from point A nikienda point B, at least niwe niko sawa. Hata nikiwaongelesha mnaona kweli kabisa mnaongeleshwa na Joy. Joy mwenyewe. Na kama vile tu mnaona hali yangu bado sio nzuri, bado sijapona, bado naendelea kuwekwa nini dawa through hii nini hii sindano iko hapa, na ningependa the whole thing kuanzia leo tuongelelee kunihusu, kuhusu huyu Joyce. Mnaonitazama, tuongelelee Joyce, tuegemee kwa Joyce, tujue vile Joyce atapona, tumuombee Joyce, tumtakie mazuri, na Mungu najua atatenda. As time goes by, najua situation yangu itakuwa stable na nitasimama tena imara kama Joyce Kariuki ama Joy kupambana na life. So bado nawaomba maombi yenu. You just pray for me, continue praying for me and wishing me, yani mniwish tu mambo mazuri, kwa sababu life ni hard. Life sio kitu rahisi, lakini ukiichukulia ikiwa rahisi itakuwa hard on you, but ukiichukulia vipoa, vilightly, hivyo ndivyo itakuwa. For me hivyo ndio vile mimi kwangu mimi najua. Ukiichukulia lightly itakuwa hivyo, ukichukulia ngumu itakuwa ngumu. Lakini through prayers na wishes nzuri zitanipatia mwelekeo mzuri. After hapo najua nikipona, I'll give you my way forward ya mambo yale ambayo mimi mwenyewe nataka kuwa nikifanya. Najua wengi wenu mmekuwa mkinifuatilia na ninajua wakati ambapo nitawaelezea my way forward, wengi wenu mtanikashifu, hamtanipenda, wengi wenu mtanipenda, na hivyo ndio nitakuwa nimeamua. Sawa sawa, kwa sababu it's me. But also remember, I would also love to hear from you two guys. Maoni yenyu pia ni mzuri, pia na mimi niweze kuona kama tunaendana. Sawa sawa, kwa sababu si vizuri mtu kukaa akitembea peke yake.
Watu wengi huwin jambo haraka. Mkiwa wengi mna win, lakini mkiwa wachache hamwezi kuwin. Yes, you go with majority. Kwa kweli najua sitafurahisha wote kwa wale ambao walikuwa wananifuatilia na okay, in whole huwezi furahisha kila mtu na huwezi kasirisha kila mtu, so unachezea tu hapo katikati. Kwa yule hatafurahia kwa ile mwelekeo ambayo nitakayoichukua mimi mwenyewe, aki na nisamehe kwa sababu ni mwelekeo tu wangu, atanisamehe. So keep praying for Joyce. Munikumbuke sana kwa maombi, msiniachilie, mmekuwa mkinifuatilia na mambo itakuwa mzuri. I know mambo itakuwa mzuri. Na kwa wale ambao wananitazama, ambao wananisikiza, wananipa masikio yao for the first time, thank you very much. And kindly, kama hujabonyeza, kuna hapo hiyo kidude ambayo imeandikwa subscribe, you can also subscribe. Kama huja subscribe, you can also like, you can also comment as well, na nitafurahia sana, na tutaendelea kukua pamoja na Mungu atazidi kuwa bless. Huyu ni wenu Joyce, Joyce Kariuki, ama ukipenda niite Joy. God bless you. Bye bye. Wish me well.